Wapendwa wana Kiseke, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninafurahi tena kwa mara nyingine kuzungumza nanyi kupitia mitandao yetu. Natoa shukrani za dhati. Tangu nimezungumza nanyi Jumapili iliyopita, nilieleza hatua tuliyokuwa nayo ya nguzo ambazo tulikuwa tumeziweka 10 na pamoja na kumwaga msingi wa groto ya Mama Bikira Maria, ambayo kwa namna ya pekee hiyo ni harambee tulikusanya kupitia jubilei ya miaka 50 hii ya kina mama. Narudi kwenu leo na shukrani hizi kwa kutuwezesha kusogea tena mbele kidogo. Tumeweza kuongeza nguzo zingine 11 upande huu wa juu wa kanisa kama mnavyoziona, hizi tumeziongeza, lakini pia kama ambavyo mtaona kuna nguzo 4 zile za groto hapo kama mnavyoona. Tuliona awali nilisema kwamba tulikuwa tunapanga kuanza kuinua ukuta, lakini kwa ushauri wa wataalamu wakasema tuanze kwanza kuweka hizi nguzo. Kwa hiyo wiki hii tunatarajia sasa tutaanza hizo kuzungusha kuta katika eneo hili la groto. Nikiwarudisha hapa kwenye upande wa sakistia. Upande wa sakistia hizi nguzo zote kama mnaona tulikuwa tumeshaziweka, ndio kati ya zile 10, lakini hapa mnaona kuna nyongeza, tuna nyongeza ya ngazi ambayo sasa inakuwa inapanda kuelekea juu ambako kutakuwa na ukumbi mdogo kwa ajili ya mikutano na ukumbi mdogo kwa ajili ya shughuli chache zinazoendana na utume wa kanisa. Kwa hivi kwa nini sasa tunakuambieni haya? Ni kwa sababu tunaelekea harambee nyingine hiyo ya tarehe 29 Jumapili ijayo. Nikuombeni sana tujipange vizuri. Tujipange vizuri kwa sababu mtaona tuna nguzo takribani 8 upande huu wa store ndogo, mlango wa kutokea pembeni huku. Sasa hizi tutaziweka baada ya kuwa tumeweka hii slab ya juu, kwa sababu bila hii slab ya juu hizi nguzo haziwezi zikakaa sawa sawa hapa na tutaleta tu majanga. Hizi za upande huu wa kushoto tumeziweka zote kwa sababu kasoro moja tumeziweka zote kwa sababu zenyewe huko hatuna store. Kwa hiyo chini hatukuwa na sababu, ila tulikuwa na msingi moja kwa moja, ndio maana tumefanikiwa kuweka. Kwa hiyo hizi za huku zitahitaji kusubiri ile slab. Lakini pia mtaona tuna nguzo zingine hapa nne kwa ajili ya kunyanyua ule mnara ambao utakuwa na ishara ya Kristo Mfalme kule juu, pamoja na utamaduni wetu maeneo haya.